Mahakama moja ya Kiambu imempa mkurugenzi wa mashtaka ya umma siku 60 zaidi kukamilisha uchunguzi kuhusu mauaji ya raia wawili wa India na dereva wa teksi Mkenya.
Kupitia wakili wa upande wa mashtaka, mkurugenzi wa mashtaka ya umma aliambia mahakama kwamba maafisa wanaochunguza kesi hiyo wanahitajika kusafiri hadi nchini India kufanya uchunguzi wa DNA kutoka kwa jamaa za waathiriwa.
Kusikizwa kwa kesi ambapo maafisa 13 wa polisi wa kitengo maalum kilichovunjiliwa mbali haikuanza kusikizwa katika mahakama ya Kahawa kama ilivyopangwa baada ya upande wa mashtaka kuambia mahakama kwamba unahitaji siku 60 zaidi kukamilisha uchunguzi.
Having talked, Your Honor, to the government analyst, they indicated that there is need, after the collection of samples, which has already been done, to have all these samples analyzed and then compared for any correlation.
Ombi hilo lilipingwa vikali na upande wa utetezi ulioshtumu upande wa mashtaka kwa njama ya kuchelewesha kusikizwa kwa kesi dhidi ya maafisa wa polisi washukiwa.
2 months is too much time, and therefore, in the rare event that you may be persuaded to grant them an extension of time, on behalf of the respondents, I pray that that be marked as the final extension of time in the interest of justice for the respondents before this honorable court.
Hakimu mkuu Boaz Ombewa alikubaliana na ombi la upande wa mashtaka na kuwapa siku 60 maofisa wanaochunguza kesi hiyo kusafiri nchini India kufanya uchunguzi wa DNA kutoka kwa familia za waathiriwa.
Application by the prosecution of the state to be allowed 2 months extension to carry out DNA analysis and the rival submissions by the defense. The last samples, have been told, were collected on the 25th of March, 2023. It is my considered view that the 2 months sought is not unreasonable, and I allow the application as prayed.
Kesi hiyo itatajwa tarehe 13 mwezi Juni mwaka huu. Jijini Nairobi, wafanyabiashara wawili wameshtakiwa kwa kumlaghai mfanyabiashara moja shilingi milioni 135 katika biashara ya dhahabu. Nicholas Otieno na Thomas Ngoe walikanusha madai ya kupokea hela hiyo kutoka kwa Seth Adam mnamo tarehe 11 mwezi Februari mwaka huu mbele ya hakimu mkuu mkazi Zainabu Abdul na kuachiliwa kwa dhamana ya pesa taslimu shilingi 500,000 kila moja au shilingi milioni 1 na mthamini wa kiasi kama hicho.